We Kajala na elimu gani ya kuwa manager? We Kajala na elimu gani ya kuwa manager? Very stupid. That's very stupid.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
We Kajala na elimu gani ya kuwa manager? Unajua ethics za management, theory za management. Mwambie tu akwambie theory moja. Theory moja ya management. Manager anatakiwa afanye nini? Awe na ethics gani? Hebu acha kuzungumza tu, asiharibu professional za watu. Huwezi kumfanya mtu manager ambaye hana hata A ya Kiswahili au ya English. Mtu anasoma miaka 3, ukiopt una opt ndani ya miaka 2. Kuna kitabu kinaitwa Gupta, na kusaidia. Kitabu kinaitwa Gupta. Kasome theory namba 1 ya manager. Haijalishi manager ya kitu gani. Gupta, page namba 126, paragraph ya pili au ya tatu. Gupta kitabu. Google hapo. Gupta managerial books kinaitwa Gupta. Mnaweza mkaisa hata mimi na pen changa na Google hapa. Subiri. Kitabu kinaitwa Gupta ili umsaidie huyo unomtaja aweze kufanikiwa. Kitabu kinaitwa Gupta. Gupta.
Watu wanahisi labda unamchukia Kajala kwa sababu alikuongoza kwa Harmonize. Yeye alitoa kauli ya kwamba hawa hawafai.
She no, hii hapa, hii hapa. Kimetoa Gupta hiki hapa. She, mimi naishi kwa elimu yangu ya chuo kikuu. Na ndio maana kila mtu anayekaa na mimi namshauri. Mshapata hii elimu huwezi kuipata, lazima ukae miaka 3 University of Dar es Salaam au ukae miaka 3 Mzumbe. Sasa hataipata kwa kunifukuza pa kwa kusema usinishauri. Mimi nilikuwa natoa madini. Mwanamke usiku kaa na dira, mtoto wako usimwambie aje unapokaa na dira na mpenzi wako. Full stop. Lazima uchukie. Mimi nakushauri. Huwezi kukaa unalala na mwenzio unakaa mtoto, sio maadili yetu hayo. Huwezi kutuita unachoma nyama unalewa, mtoto wako unamweka kwenye seventh quarter kule, watu wanamning'inia, waenda kumkonyeza konyeza, umekaa. Lazima nikushauri. Sasa ukishauriwa unasema mtu mbaya. Mimi natumia elimu, nimesoma. Mimi hawachanganye wale wote takataka zake alizokuwa nazo, ndio napata degree yangu moja University of Dar es Salaam. Kuna ya Mzumbe usisahau. Umeelewa? Kwa hiyo natumia, naongea vitu kwa kutumia akili. Sikurupuki, siendi na upepo. Sipelekeshwi pelekeshwi tu. Kwa sababu nina IQ, nimekaa nimesoma, najua hapo unapotea. Na nilimwambia huwezi kucompete na kitu fulani wakati huna teamwork. Hakuna mtu aliyefanikiwa peke yake. Matajiri wote wamefanikiwa, viongozi wote wakubwa wamefanikiwa as a teamwork. Ruge Mutahaba, hayati marehemu Ruge Mutahaba alifanikiwa kuwa na teamwork. Ndio ameonekana yeye ndo mzawa na mwanzilishi wa Bongo Flava. Marehemu Reginald Mengi mwenye makampuni ya IPP alifanikiwa kuwa na teamwork nyuma. Hakuna mtu aliyefanikiwa peke yake, yeye hana teamwork. Sasa sana hata wakusanya wenzio kutoka kusini huko ambao wote darasa la saba failure. Utamshauri nini? Wewe unamshauri mtu nunua magari, gari unashindwa kulipia kodi. Very stupid. Sasa leo mtatokeza MWIJAKU kanunue Range Rover, nunue Range Rover la nini? Anainua Toyota na Range Rover wote mnatembelea matako, mtembelee matako. Sasa unaenda kumshauri mtu anunue magari afu anashindwa kulipia kodi anakamatwa. What? That's very stupid. Kwa lazima uwe na management team ambayo ita focus kwenye vitu vya maana. Hakuna msanii, yani ukimtoa Alikiba anayefuata ni Harmonize. Anajua sana kuandika mashairi yake. Tatizo lake moja, laana. Na mimi kila siku nimwambia nenda tafuta msikitini, swali la mbili, mstakhafiru Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu alotembea kuku na mayai yake akabaki salama hata siku moja. Kaumu Lutu Mungu aliinua akaishusha hivi. Kaumu Lutu ile Mungu aliinua hivi akaishusha. Kwa sababu gani? Walikuwa wanafanya vitu ambavyo sio mila zetu. Ila bila kufanya toba kwa Mungu hawezi kufanikiwa. Hata hii production unaona sijui Killy na Cheed wametoka. Sasa hivi hataki kusaini release letter. Wakati yeye aliposhuka airport alilalamika pale. Alilalamika, oh, uchafuni, hawataki kunipa release letter mpaka nikaenda kwa rais, Rais Magufuli ndio akaingilia kati, nikapewa release letter baada ya kuzuiwa. Leo wewe mbona hutaki kutoa release letter? Tayari mkataba umeandikwa pale. Wale Cheed na Killy wamekubaliana hawachukui zile milioni 10. Wanataka wapewe hatimiliki ya nyimbo zao zote. Yeye asaini pale kwa sababu mkataba wake ulikuwa wale Killy na Cheed walivyoingia Konde Gang walikubaliana. Wao wakivunja mkataba wanalipa bilioni 1. Lakini Konde Gang ikivunja mkataba watalipa milioni 10. Wale Cheed na Killy wakasema sisi hatutaki milioni 10. Hiyo milioni 10 baki nayo. Wakaenda BASATA pale wakaongea tunataka hatimiliki ya nyimbo zetu na digital platform zetu zote. Mwanasheria wao kaenda pale akakubali. Karudi Wakakubaliana wakasema sawa, tumekubali milioni 10 hatutoi, tutawapa nyimbo. Nyimbo zao zote. Umeandaliwa mkataba mpaka leo hivi ninavyokuambia hawajasaini. Mwana sheria wao wasaini. Sasa nikajiuliza, ulivyotendewa wewe wakati ule na Mwambino na wao waende kwa rais, rais akuzuie airport? Swali linakuja hivyo. Lakini mwisho wa siku nikajagundua sio tatizo lake, ni laana. Harmonize anajua sana kuimba. Anajua sana kuimba. Mimi nimezunguruka mikoa mikadhaa kwenye tamasha kubwa la Fiesta. Ana nafasi yake kwa jamii. Lakini ukiwa huna nuru na baraka ya Mungu huwezi kufanikiwa. Sasa hivi kila mtu anamuona mchawi. Angela mchawi, anayemsimamia Angela mchawi, Chidi mchawi, Kili mchawi, Mwijaku mchawi. Kwa sababu gani? Una laana. Sasa ile laana mpaka uitoe ndio utotoona sisi wachawi. Wewe wa kugombana na meneja wake Mjerumani, wa kugombana, wa kujibizana na jembe ni jembe, wa kujibizana naye. Hakutaka ipi itoke juu leo. Lakini majibizano yake yeye anajifanya Mungu kila mtu. Sasa matokeo yake mbele kiza, hajui anaenda wapi. Sasa hivi kila mtu anamuona mbaya. Mimi naandikia message hivi lirefu. Analalamika, oh hivi na hivi na hivi. Oh, unalalamikaje wakati umekosea mwenyewe? Usinipe lawama mimi. Lakini kama utaweza kuwekeza, wekeza sehemu mbili. Wekeza kwa Alikiba, lakini huyu Harmonize usiwekeze sasa hivi. Usubiri mpaka atubu laana, kwa sababu inaomtafuna ni laana, si chochote. Anajua kuandika, anajua kila kitu. Laana ndio inamtafuna. Na siku si nyingi mtaona kuna laana nyingine itamwangukia. Malipo ni hapa hapa duniani. Hakuna mtu aliyofanya uzinifu akaacha salama. Mtafutieni mzinifu mmoja aliyofanikiwa nyinyi kama mnamjua. Mzinifu mmoja, bwana huyu alikuwa mzinifu kafanikiwa. Mtajieni. Mtajieni mzinifu mmoja aliyofanikiwa, hata mmoja. Hakuna. Wazinifu wote wanaangukia kichwa choo cha kike. Na ndio hicho anachokupitia yeye. Sasa yeye kila mtu atamuona mbaya. Kwa hiyo mimi nimwambie tu ndugu yangu, swaiba wangu, huyu kijana mwenzetu ana exposure, amekuja hapa akaa anatafuta wasanii. Nikamzuia kwenda kwenye takataka zile za Temeke. Akataka kuwekeza kwa Mwambino, nikamwambia huyo ni mwizi kama wezi wengine. Nimekuonyesha ushahidi wa nyimbo, umeona hapa. Umeona Bwana Gaza? Ni mwizi kama wezi wengine Mwambino. Wekeza kwa Alikiba kama unataka pesa yako irudi, wekeza kwa Alikiba, pesa itarudi. Hana nyimbo zake anaandika mwenyewe. Nani hapa kusikia Alikiba kakopi nyimbo ya mtu? Waandishi na hoja hapa, nani mmesikia? Hakuna hata siku moja. Wekeza kwake. Kama unataka mafanikio wekeza, na nchi mama kaifungua hii. Kwa hiyo wekeza kwake, usipepese macho kwenda kuwekeza sehemu ambazo sio mustahabu. La mwisho, si la mwisho lakini kuna uzuri. Ni washukuru wa Tanzania, nilipokuwa napita mikoa yote huko kwenye tamasha kubwa la Fiesta, nimeona mahaba yao kwangu. Watanzania wanaupenda mziki wa Bongo Flava. Kila mkoa nilopita nimejishuhudia mwenyewe. Nilikuwa nafanya kazi ya ofisi ya Fiesta, lakini nilikuwa najifanyia research mimi kama mimi kuangalia mtambuka kesho ya Bongo Flava ni ipi.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.